Kwa hiyo ndugu wanahabari, tumeiteni kwa ajili ya mambo kama mawili hivi. La kwanza ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan kwa tuzo aliyoipata kule Accra, Ghana. Hii tuzo inaitwa ARB, Africa Road Builders. Tuzo hii inaitwa ya Babacar Ndiaye. Huyu alikuwa ni rais wa Africa Development Bank kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Kwa nini makandarasi tumekutana hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais? Hii ni tuzo kubwa sana kwa nchi yetu, na wengi tulikuwa tufahamu mpaka Mheshimiwa Rais alivyopokea hii tuzo. Hii tuzo haitolewi kiholela, inatolewa kwa marais wa Afrika waliofanya kazi kubwa kwenye ujenzi wa miundombinu. Na baada ya kufanya utafiti wa kutosha, walikuja kugundua kwamba rais wetu amefanya kazi kubwa kwenye mambo ya miundombinu, ikiwa ni ya barabara, reli, ujenzi wa mabandari huko, maji na yote inayoendelea hapa nchini. Ndio maana akaibuka kidedea kupata hii tuzo. Sasa tuliwaita kwa sababu na sisi pia ni wadau katika sekta ya miundombinu. Kutokana na hii tuzo, sisi makandarasi wazawa tunajua kwa ujenzi huu wa miundombinu ambayo ni ya gharama kubwa, mkandarasi mzawa atahusika kwenye kuimaintain hiyo miundombinu, kwa sababu pindi makandarasi wageni wanavyoondoka, makandarasi wazawa watatakiwa kutekea hii miundombinu. Kwa hiyo hili ndo la pili, na kutokana na hilo tulikuwa tunaiomba serikali ijali makandarasi wazawa, kwa sababu hao ndio watakao maintain hii miradi pale wageni watakapokuwa wameondoka.
Kama inatoa fursa kwa makandarasi wananchi, hapo hapo ndio na makandarasi wananchi ndio wanaweza wakaendeleza hiyo fani vizuri sana, kwa sababu watakuwa wamepewa opportunity. Na vile vile mkandarasi hawezi kaendelea bila kupewa kazi kubwa na akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo rais wetu naye amepata hiyo tuzo, na vile vile ametujali vile vile katika shughuli zingine zilizopita ya makandarasi wa ndani kupewa uwezo, vile vile uwezo wetu vile vile unakuwa. Kwa hiyo tunachoomba zaidi ndio kama alivyosema wenzangu vile vile kuwa tupewe fursa zaidi ili tuweze kuonyesha ujuzi wetu kutokana na transfer of technology ambayo huwa tunafanya na subcontract, na isiishie tu kwenye subcontract, kwa sababu hii ni nchi yetu, ina maana kuwa hata tukawa main contractor, kwa sababu mimi ninavyojua kwa experience yangu kuwa utaalamu unaweza ukanunuliwa vile vile. Kwa hiyo hata wataalamu wa nje wanaweza tukawaambia kile kinachokosekana kwetu, tukawaita watakuja kufanya kazi kwenye kampuni zetu za ndani, ili na sisi tuwaajiri, badala ya wao kuja, mtu mmoja anakuja kwetu anatuajiri sisi. In fact ataajiri wale wazuri zaidi, kwa hiyo ataonekana yeye ndio anafanya vizuri. Kumbe tunaweza kufanya opposite, tukawapa wakandarasi wa ndani miradi mikubwa, lakini vile vile tukaajiri wataalamu kutoka nje ili waweze kufanya kazi kwenye kampuni zetu. Ndio maana tunashukuru hata sera ya serikali imebadilika, imesema kuwa kazi yote akipewa mkandarasi wa nje lazima wa ndani awepo.
Watanzania na sisi wakandarasi tuna imani kubwa sana na dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamo ambao tunaenda nao katika awamu wa sita, tunaona kabisa kwamba tunaona njia kubwa sana huko mbele ambapo tunakwenda. Lakini ni vyema tukajua kwamba kigezo kikubwa cha nchi kuwa tajiri Au kuonekana kwamba nchi ina maendeleo ni miundombinu. Bila miundombinu huwezi kusema kwamba nchi ina mafanikio, nchi ina maendeleo. Kama barabara hakuna, hakuna kitu kinachoweza kufanyika katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kuonekana kwamba hiyo nchi ni tajiri. Kwa hiyo kwa tuzo hii ambayo mama yetu ameipata, inatuonesha kabisa sisi Watanzania kwamba nchi yetu ni tajiri. Hata kama tuna madini mengi tu, tunajulikana kwamba Tanzania tuna madini, lakini kama barabara hakuna, hiyo nchi haina kigezo ya kuwa tajiri. Kwa hiyo sasa tumeionyesha dunia kwamba nchi yetu ya Tanzania ni tajiri. Na Mheshimiwa Rais amepewa tuzo na Benki ya Afrika, imetambua juhudi kubwa za kiongozi huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuiongoza Tanzania na katika upande wa barabara. Kapewa tuzo kwa upande wa barabara. Tumeona kuna miradi mingi ambayo ipo ameikuta kwa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli hayati, ameiendeleza, lakini pia kuna miradi mipya ambayo tunaiona. Kwetu sisi wakandarasi ni faraja kubwa, na ndio maana tukaona kwamba ni bora tukutane hapa Dodoma kuja kumpongeza mama yetu, na sio tu wakandarasi wa bara na wakandarasi wa visiwani.
Wakandarasi wengi wazawa wamekuwa wakifanya kazi kwa umakini na kwa umahiri. Wafanya kazi walizoambiwa, na ndio maana mwaka huu wakandarasi wazawa wamepata kazi nyingi sana. Hata wakandarasi wanawake wamepata kazi nyingi sana. Na lengo moja ni kwamba lazima tufanye kazi kwa umakini na kwa weledi ili mwakani serikali iweze kutuamini na kutupa kazi nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi kama wakandarasi tumeendelea kujitahidi kufanya kazi zaidi, kufanya kazi nzuri, na serikali ni mashahidi. Sasa pia hata sisi wakina mama wakandarasi wanawake tunapenda kumpongeza mama, kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa pongezi aliyoipata ya tuzo inaitwa ARB, African Road Builder, ambao walipata tarehe 25 mwezi wa 5 2022. Kwa kweli mama anastahili, kwa sababu miradi mingi iliyoachwa na hayati Magufuli ameiendeleza, ametoa mingine, lakini wakandarasi sisi wa ndani tumekuwa tukifanya na tumelipwa kwa wakati. Kwa hiyo yani anastahili sana mama kwa tuzo hii. Kwa sisi kama wakandarasi wanawake tunakaribisha wakandarasi wanawake, tunakaribisha wafanyabiashara wanawake katika kada mbalimbali pia waje wampongeze mama, hata wanafunzi, kwa sababu chama chetu tunahamasisha wanafunzi wa kada mbalimbali kujiunga katika ukandarasi. Kwa kweli ukandarasi unalipa na mama yuko tayari kutupa nguvu.